Maana tabu zao na matendo yao yafuatana nao. Biblia haijasema Mkristo, imesema waliokufa katika Bwana. Wako watu ni Wakristo lakini ni wazinzi, ni Wakristo wana ndoa za maficho, ni Wakristo wanadanganya, wako makanisani. Mchungaji ni mlevi, mzee wa kanisa mlevi, wote ni wezi, kuanzia mchungaji na wengine, ila ni Wakristo. Nimekwambia hao hawanyakuliwi, maana hawana utakatifu wowote. Mungu atusaidie sana. Kwa ukiwa Mkristo haunyakuliwi, ila ukiwa mtakatifu utanyakuliwa. Kuitwa Mkristo sio sababu ya kwenda mbinguni. Kuitwa Mkristo sio sababu, unatakiwa utende mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Sio kila aniambiaye Bwana Bwana ndiye atakaye urithi uzima milele, bali ni yule afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Na sio kila aniambiaye Bwana Bwana ataingia mbinguni. Hapana, ule mlango unaoingia mbinguni ni wachache ambao wameshika mausia ya Bwana. Ndio anasema kwamba ziki kuu itawahusu Wakristo ambao sio watakatifu. Ziki kuu itawahusu walokole wajanja wajanja. Kuna walokole wasanii wanaingia kanisani na kutoka, lakini